Naaminika mimi ni mzee ambaye mwenye maadili na kweli nawasimamia vizuri kabisa familia yangu na wapo kwenye mstari wamenyoka. Sasa wakiniona mimi nakula hivi, nitawashawishi vibaya na nitadharaulika.
Kufunga ni lazima.
Mama, sijakupinga hilo. Ni kweli kabisa unachokizungumza, kufunga ni lazima. Ila nikwambie kitu kimoja. Hapa nilipo mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa afya njema. Riziki ananipa hapa na pale, eh? Lakini ukweli usiopingika mama, mimi hapa nilipo ninavyoniona, kuivumilia njaa siwezi. Mama, Uislamu mgumu. Kushinda na njaa kutwa mzima, tangu umekula usiku, unaamka asubuhi, huweki kitu mdomoni, mchana huli kitu, jioni mpaka linazama jua ndio nafuturu, wanaita kufuturu. Tunaita kufuturu sisi Waislamu. Mama, kazi ngumu. Yaani siwezi kabisa kabisa. Lakini udhaifu wangu mimi nikisema niibainishie jamii. Mama, tustiriane tu.
Ah, makubwa.
Ndio hivyo mama. Tustiriane mama, tustiriane. Mambo yenyewe magumu haya. Hichi kijiko kwa sisi Waislamu tunakula na mkono. Kijiko hii bidaa. Kula na kijiko bidaa mama. Mambo bidaa dhambi.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar.
Inshallah, inshallah.
Kwa sababu ukiangalia jambo lililosababisha kufelisha ahadi yako kwangu, moja kwa moja inawezekana elimu ya hivi vitu viwili wewe huna. Sio, umenielewa shehe wangu? Unaposema swadaka, swadaka tunasema ni msaada au jambo lolote zuri analopewa mtu au akapewa mnyama pasina kujalisha muda au kujalisha ni kitu gani muhimu ambacho anapewa, ni kitu gani maalumu anachopewa yule mnyama. Maana yake hata tunavyozungumza mimi na wewe hapa, Mtume amefika mahali akasema hata maneno mazuri ni swadaka.
Inshallah, inshallah.
Anapokuja mtu akakuuliza njia ukamuelekeza, pia hiyo ni nini? Ni swadaka. Kwa hiyo swadaka kwanza haina ulazima. Baadhi ya maulama wakasema lazima utoe kile kilichozidia katika uwezo wako wewe. Nikikuomba unibebe, kama una nguvu za kuzidia kunibeba mimi, hicho utakachokifanya wewe umefanya nini? Umefanya swadaka kwangu mimi, na Mwenyezi Mungu atakuandikia kheri. Sio, umenielewa? Lakini unapozungumzia zaka, zaka kama zaka ni kiwango maalum kinachotolewa katika mali iliyopitiwa na mwaka. Wataalamu wa sheria wakasema kile kiwango kinachotolewa huwa kinaitwa nisabu. Sio, umenielewa shekhe wangu? Na zaka kama zaka ndiyo lazima, na wakaigawanya katika makundi matatu mpaka manne. Kuna zaka ya pesa, zaka ya wanyama, zaka ya mazao. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hili la lazima ndio tunalazimika kwa namna yoyote ile, linapokuwa limefikia muda wake tulitoe. Lakini sadaka lazima uangalie vipengele vyako. Je, hichi nitakachokitoa hakitaleta shida? Allah akakandamizia msumari kuliweka hili sawa, asema la tubtulu sadaqat bil manni wal adha. Jamani, mnapokuwa mnatoa zile sadaka zenu sasa msiziharibu kwa masimango na masikitiko. Unaona wewe ulichokifanya, baada ya kufurahia umefanya kheri, sasa unafanya nini? Unajuta. Tafsiri yake umetoa kiwango ambacho hakiendani na wewe, hakijazidia, ile ilikuwa ni pesa maalum kwa jambo lingine. Kwa hiyo nakukumbusha hapo Sheikh, usichanganye baina ya zaka na nini na sadaka. Kwa hiyo sadaka kama sadaka ni kile kinachozidia katika uwezo wako. Kwa hiyo na imani elimu hii ungekuwa nayo leo, mwana yangu ulikuwa umeniletea. Kwa hiyo nashukuru ombi lako nimelipokea, lakini na haya niliyokuambia shekhe kayafanyie kazi. Huu ndio Uislamu. Nikukaribishe tena shekhe, usisite kunitembelea, na sisi ni Waislamu, pale tunapoona tumekwenda tofauti lazima tuambiane.
Hapo shehe wangu mimi nimekuelewa.
Naam,
Lakini tatizo hizi haya zingine muda mwingine huaga mnazificha. Kwa sababu gani? Nikwambie shehe wangu.
ndio.
Wewe siku ile ulizungumza kabisa hata ukitoa miba barabarani swadaka.
Ndio.
Mimi sasa hivi nimekuwa kila nikitembea nikuta chupa natoa, nikikuta miba natoa. Yaani kama ndo ingekuwa kiroba changu cha swawabu yani kinatoka, yani sasa hivi niko mbali.
Kimeshajaa.
Na pia ukasema katika mwezi wa Ramadhani unalipwa mara 10 zaidi. Hata pale ndo nikapiga mahesabu ile shilingi 60,000 ambayo umenipa nikitoa pale manake mimi napata zaidi ya 60,000 mara 10.
Ni kweli. Basi usichanganye vitu Sheikh, usichanganye vitu.
Alafu mimi nitakutafutia nyingine nitakupa.
Kinachotakiwa ni kuelewa na nini ufanye. Basi mimi nikutakie safari njema, lakini salamu zangu pia mfikishie shemeji.
Inshallah.
Maana umepata mke Sheikh.
Alhamdulillah.
Naam.
Alhamdulillah. Ila ndo hivyo, usije tena pale nyumbani. Mimi nitakuwa nakuja tu hapa mwenyewe kujisalimisha shehe wangu.
Basi haina tabu, hiyo imeisha Sheikh. Basi inshallah Allah kufanyie pesa.
Sawa inshallah.
Karibu tena mzee.
Amina.
Ah, inshallah.
Kama swala kuja kuja nyumbani hapa. Sio kabisa ustazi.
Subhanallah,
Mwanangu,
Abe baba.
nimekuita hapa katika hali ya upole kabisa, hali ya utulivu mkubwa kabisa, ili kusudi niweze kuzungumza na wewe. Na kikubwa kuhusu yule bwana ambaye nimekuta naye pale, mimi nafahamu kwamba yule si rafiki yako, pia vile vile wala si ndugu yako, na hatujazaliwa naye kabisa. Sasa nataka unifahamishe kwamba kikazi kile cha pale palikuwa pana utaratibu gani? Yaani nini kinachoendelea juu ya mazungumzo yenu pale?
Ni kweli baba. Yule uliomuona pale aliniita na alikuwa hana lengo baya. Lengo lake yeye anataka kunioa baba, na ndo maana ameniita ili tuweze kuongelea hilo swala. Sasa hata hatujaongea tu, wewe umekuja pale umevuruga kila kitu baba.
Jambo lini hilo? Sawa. Labda nitaka kujua kwamba nyumbani kwake unakujua yule kijana?
Ndiye anapajua.
Sawa, sasa kwa kuwa unapafahamu hakuna kilichoharibika. Kikubwa ni kwamba mimi na wewe kesho tusafiri hapa, twende nyumbani kwake, tukae naye pamoja, tufanye mazungumzo ili kusudi tuweze kujua lengo lake limesimamaje. Sawa mwanangu?
Baba, nyumbani kwake tena? Sasa tunaenda kufanya nini baba? Kama yeye kuoa, yupo tayari kuoa na mimi nitaongea naye na atakuja yeye au mshenga atamtuma. Sasa tukienda kule bila taarifa kweli baba?
Sasa taarifa ya kazi gani? Kwa sababu nyumbani kwake umeshapajua, na mimi na wewe tukifika pale hatuendi kubomoa, tunaenda kwa lengo hilo hilo ambalo yeye alilokuwa nalo. Kwanza atajisikia faraja. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa naomba kesho asubuhi tuende tukakutana naye, achana na hayo mambo ya mshenga.
Hapana baba. Kinachotakiwa mimi na yeye niongee naye, alafu kama mshenga mtume ili aweze kufika hapa nyumbani. Lakini si kuniozesha tu hivyo hivyo baba. Alafu baba, unajua ni mtu mkubwa hapa eh? Watu wengi wanakujua. Eh? Leo hii mimi unaniozesha yani kwa kunikamatia. Si kama umenishindwa baba au umenichoka babangu?
Hebu sikiliza nikwambie, kwa kuwa unapinga pinga hili jambo, sasa nakwambia kesho utaolewa. Umetaka usitake, kesho utaolewa.
Sasa baba, hiyo ndoa gani? Mimi hapa mimi siolewi ndoa.
Washika adabu yako wewe. Shenzi wewe. Mimi nakwambia utaolewa. Kwa sababu kama ulikuwa hutaki hivyo, tungekubaliana, tungeenda hapo kesho asubuhi tukafanya mazungumzo, lakini hutaki. Mara unasema hili, mara unasema hili. Sasa mimi ninakwambia kama mimi ni baba yako mzazi nimekuzaa, nakwambia utaolewa. Umetaka utaolewa, usipotaka utaolewa.
Baba, mimi siolewi bwana. Mimi siolewi ndoa kama hiyo.
Na huko tunakokwenda mbele kuna uwezekano mkubwa kabisa utakufikia hatua hiyo ya kukushinda, kwa sababu ninafanya kazi kubwa sana kuwaelimisheni humu ndani siku zote, na wapeni darasa, na wafundisheni, fanyeni hivi, mambo ya ibada yanakwenda hivi. Wewe kichwa kibovu kabisa kabisa unaacha, unaenda kukaa kwenye vikuta vikuta, sijui kwenye vichochoro eh? Sio unataka kunifedhesha mimi? Sasa afadhali nikuozeshe katika mazingira haya kuliko aibu hiyo unanitia wewe. Nasema utaolewa, hakuna jambo lingine. Shuwai. Umetaka utaolewa, usipotaka kesho unaolewa lazima.
Mimi siolewi.
Shenzi wewe.
Subhanallah, Subhanallah,
Pole sana familia.
Asante sana ndugu yangu, ila bado sijapoa kabisa.
Ni kweli huwezi kupoa kwa staili hiyo kwa sababu bado natafakari. Hao watu hawajui maisha yako kiujumla. Hawajui una hali gani ya kimaisha. Ndio maana zimeanza ngonjera ngonjera za kutaka kukupinga namna gani vipi. Lakini kama ungejua maisha yako hapo mazuri kiasi gani, mimi nafikiri ungekuwa marafiki kwako. Na ukiona hivyo umejua maisha yako alafu ndio unajenga urafiki na wewe. Hiyo sio familia nzuri ya kuichumbia wala kulea. Na siku zote nikwambie tu hichi kitu, wanawake wa Uswahilini hawafai. Sio wanawake wazuri kabisa. Yaani mimi sijawahi kuona mke mwema kutoka Uswahilini. Hicho kitu hakuna. Labda mimi niwe kioo kwako. Niwe mfano wa kuigwa. Chumbia mwanamke wa type yako kama nilivyofanya mimi. Nimemchumbia mwanamke wa hadhi yangu. Tunaendana. Soon tunafunga ndoa.
Ah, na ni mwezi wa ngapi vile?
Umeshasahau? Harusi ya ndugu yako umeshasahau ni mwezi gani? Mimi kule sio usahau harusi yangu mimi.
Ndugu yangu, kichwa changu kimechanganyikiwa sana, na unajua kilichonikuta.
Kweli umebungwa, watoto wa Swahili wanasema umebungwa. Bwana ni mwezi wa 4 kabisa. Mwezi wa 4.
Oh, okay, sawa sawa kabisa. Vizuri. Vipi? Shemeji bado yupo?
Sasa ndi wapi? Yuko nyumbani anapikia iftari ndako. Hawezi kwenda, amefika safari yake. Ni hapa tunasubiri ni ubani tu basi.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola.
Mama, baba amekuja na mashauri, amenichukua dada.
Unasemaje wewe?
Ameenda huku, mama kanichukua dada.
Kwani mzee mimi ananitafuta nini lakini?
Akamfuata dada.
Sasa nampata na kwenda wapi jamani? Mzee mbona anataka kututawala sisi humu ndani watu wote? Kwa nini anatufanya hivi? Sasa amempeleka wapi?
Ameenda huku, mama kanichukua haraka.
Kwani mzee ananitafuta nini lakini? Ah, nyamaza mwanangu. Hebu kaa hapa na wewe. Wamempeleka wapi?
Huku, mama kanichukua dada.
Lakini mzee mbona anatufanyia hivi lakini humu ndani mbona anatufanya kama sisi watoto wadogo? Kwa nini anakuwa hivi? Jambo tulishaliongea tumelimaliza. Yeye anamchukua mwanangu anakwenda kumuozesha huko. Yeye hajawahi kufanya makosa.
Mama wahi kamfuate dada.
We nyamaza. Umeona eh? Umemwona baba yako alivyokuwa na tabia mbaya. Sasa na wewe muige dada yako, uozeshwe ndoa ya Mwajala kama alivyoozeshwa dada yako. Eh? Wameelekea wapi?
Huku mama wahi basi mfuate dada.
Sasa mimi napajua ni wapi?
Huku.
Wapi sasa?
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah.
Lakini Mr. Malik, mimi ninavyojua dini yetu sisi misingi yake hairuhusu kabisa kuishi na mwanamke ambaye bado hajawa halali kwako. Isitoshe tukiwa kama katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Hapana, sio kama nakucheka. Ila nacheka maneno yako. Mimi sijategemea kama utakuwa nyuma sana huko. Huu ni uzamani unaleta wewe sasa. Yaani ionekane mwanamke nimemchumbia. Wazazi wako wananifahamu, wazazi wangu wanamfahamu. Yaani ashindwe kunipikia iftari kweli? Hapana, sio kweli. Hamna hicho kitu.
Anyway, kwa sababu mimi nafikiri sina elimu ya dini kivile ambayo naweza labda nikafafanua masuala ya dini, lakini mimi nafikiri ninachokizungumza kiufupi ni yale ambayo tunawasikia mashehe zetu katika sehemu mbalimbali. Ndio imenifanya kwamba nikwambie hivyo, lakini tuachane na hilo. Nafikiri elimu hiyo kiupana zaidi mimi sina vile.
Hilo sibishi. Lakini kikubwa ni kazi yetu kwamba ni tafuta mwanamke wa type yako. Wanawake wa Kiswahili nao wanakuwa make sense, unajua. Sio type yako kabisa. Na naona muda umenitupa mkono.
Acha mimi niwahi, nikuage nitoke.
Mimi kwanza nikushukuru sana ndugu yangu kwa kunipa ushauri, na nafikiri ushauri wako nitaufanyia kazi, alafu kile ambacho nitakuwa nimekipata vizuri baada ya kukifanyia kazi nitakitekeleza.
Basi utakuwa umetisha kama utafanya hivyo.
Mimi nikushukuru sana, nafikiri nikutoe.
Haina shida.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola.
Shika kioo.
Vipi mzee?
Huyu Idrisa yuko wapi?
Mimi sijui.
Humu ndani yupo?
Nimekwambia sifahamu, sijui.
Huyu sie bwana. Sio, sio.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola.
Vipi ndugu? Kwema wapi rafiki yangu pacha, matatizo tu. Yaani mimi kuwazima gari yako tu baada ya gari yangu kuharibika. Kila anayeniona anajua basi mimi ni wewe. Na huwezi amini kuna wazee wanakutafuta hapo na binti na mashehe wawili. Tena huwezi amini hao wazee wapo nje ya geti hapo.
Unataka kuniambia wewe mzee, wifi humu ndani wewe huna faida nayo?
Ndio lako kumiliki simu kubwa, mimi sina.
Na utaisikia tu kwenye bomba.
Wapo na binti yao na mashehe wawili. Sasa kwa wapi? Nje ya geti nyumbani kwako wewe ndio wapo, nimewacha hapo. Basi sawa, iko ila ndio iko hivyo. Sawa.
Mzee kafungue geti, aona kwa washa data na kisimu chako kidogo.
Mara ya mwisho ikunituma. Nataka kufungua geti sasa hivi hapa.
Acha kuwa mkaidi bwana. Kafungue geti bwana. Wewe vipi? Kama ungekuwa na simu kubwa ningekupa ofa.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar.
Hapo. Ndio ameenda kufungua. Unasema?
Ramadhani ni mwanga wa nyoyo. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa